Viongozi wa serikali tutii sheria bila shuruti, lakini pia na hata sisi wenyewe madereva ambao tunaendeshwa na madereva tusiwaendeshe madereva, maana wakati mwingine bosi ndo anamuendesha dereva, anaambia mimi nahitaji leo kufika leo, fanya vyovyote utakavyoweza, nahitaji nifike Morogoro. Unafikiri dereva atafanya nini? Na yeye analinda kibarua chake, anahitaji aendelee kupata hela ya kulipa ada watoto, lakini pia kuendelea na familia yake. Kwa atatakiwa aendelee akimbie kwa ajili ya kumridhisha bosi wake. Hayo ndo matatizo tunakutana nayo. Kwa hiyo juzi juzi Chimala pale, gari ya Wizara ya Mambo ya Ndani, siwezi kuitaja wizara ya kiongozi gani, na yenyewe hivyo hivyo gari imeanguka Chimala, anataka ku overtake, alivyoona kuna gari mbele akarudi tena upande wa kushoto. Alivyorudi upande wa kushoto akakuta tena kuna gari lingine linakuja, ilibidi ajitupe mtaloni. Mwandishi wake wa habari akawa amepoteza maisha, kijana ana miaka 26. Na hii ni madereva wa serikali. Kwa hiyo mimi nasema kwamba sheria ni kwa ajili ya watu wote, sio watu binafsi tu. Sisi wa serikali tutii sheria na hawa watu binafsi watii sheria. Na hata huyu dereva aliyokamatwa, maanake na yeye alikuwa anatembea amevunja sheria kwa sababu ameshuka hapa na gia kubwa. Na madereva wengi sasa hivi wanatembea na gia kubwa kwa sababu anataka akimbie hapa ili aweze kufidia mafuta, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kubana matumizi. Nalo ni tatizo lingine ambalo linajitokeza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba viongozi wote tutii sheria bila shuruti. Lakini kuanzia leo barabara hii imefunguliwa rasmi, itaanza kutumika kwa ajili ya kupita magari. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa msisitizo wao kuhakikisha kwamba barabara hii inakamilika kabla ya tarehe 21. Na leo hii kabla ya tarehe 21 barabara imekamilika. Nichukue nafasi hii niwashukuru sana TANROADS kwa kutekeleza maelekezo ya serikali kwa wakati. Kabla ya tarehe 21 ameshakamilisha. Sasa mimi nawapongeza sana TANROADS engineer pamoja na timu ya kutoka makao makuu kina Frenki na wenzako na engineer wa TANROADS chief wetu Mativila. Kwa kweli amefanya vizuri, ametekeleza barabara bila bajeti. Maana hii bajeti ilikuwa haipo. Sisi tumeamua kubanabana hapa, barabara imekamilika kwa ajili ya kunusuru maisha ya Watanzania. Sasa sisi tumetengeneza barabara. Swala la kufuata taratibu, jeshi la polisi mlitekeleze.
Chanzo cha ajali hii ni kwamba ni uzembe wa madereva wetu ambao tumekuwa tukikemea sana hivi vitendo vya uzembe barabarani ambavyo vinasababisha maafa, uharibifu wa vyombo pamoja na kuleta majeruhi, kuwapa majeruhi watu wengi ambao wanasafiri katika barabara hii. Kwa hiyo uzembe huu ni kwamba dereva wa gari la halmashauri alikuwa kwenye msafara wa magari madogo ambayo yalikuwa yamekwisha ruhusiwa kama tulivyokwisha pewa utaratibu huo au kama tulivyokwisha weka utaratibu huo kwamba magari madogo ndio yapite katika yapite kwanza, alafu magari makubwa yasiingie kwa kuchanganyana na magari mengine makubwa. Yeye alikwisha ruhusiwa, lakini hapa katikati akaingia kufanya shughuli zingine. Inasemekana alikuwa ananunua bidhaa, tuna bidhaa hapo kwenye soko letu. Kwa hiyo magari yalikuwa yamekwisha ruhusiwa sasa ilikuwa ni magari makubwa. Yeye alisimamishwa, lakini kwa sababu alikuwa anawahi basi akaamua kuondoka kwenda kule. Sasa akawa amelipita ile lori ambalo nimelitaja, akawa katikati ya lori hilo Lake Oil pamoja na hili lingine ambalo lilikuwa natoka Tunduma. Hili kwa sababu walikuwa wote mwendo kasi na kutokuzingatia haya masharti ambayo tumepewa au ambayo tumewapa, ndio ajali kama hii ikatokea. Kwa hiyo niseme tu ni uzembe wa madereva na kutozingatia taratibu hizi ambazo tunazitoa sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, lakini pia na maelekezo ambayo yanatolewa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, lakini pia na mkoa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyoongea, dereva wa hili lori tunaye, tunamshikilia huyu Ahmed Omari Muba tunamshikilia na tunafanya uchunguzi, lakini pia kuangalia hali yake ya afya kwanza. Alafu baada hapo tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu hakupenda naye kuzingatia taratibu za uendeshaji. Sehemu kama hii ya mteremko huwezi kwenda mwendo wa kasi kama huo. Kwa hiyo kama angekuwa makini na yeye asingeweza kusababisha ajali kama hii ya kugonga magari matatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo niseme, ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwahabarisha madereva wote wanaotumia vyombo vya moto wahakikishe kwamba pindi tunapowazuia sisi jeshi la polisi, basi wahakikishe na wao wanazingatia na wanatii. Wasipotii madhara yake yanakuwa makubwa. Lakini kuanzia sasa hivi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tumeweka utaratibu ambao tumeshauriana na kamati ya usalama ya mkoa chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba hapa tulipo Sasa gari zitaanza kupita huku, gari ndogo zitaelekezwa zipite wapi na gari kubwa zitaelekezwa zipite wapi. Kwa hiyo atakaye kaidi kule chini tutakuwa tumeweka tena askari wetu. Huyu huko atatoa taarifa kwamba gari fulani haikusimama, tutamkamata na tutachukua hatua kali. Kwa hiyo nilikuwa naomba na nyinyi mtoe wito kwa hao madereva watambue kwamba sisi tunahitaji kujua kwamba hili eneo si korofi sana kama tunavyodhania, isipokuwa tu ni utii wa sheria bila shuruti ndio unaotakiwa hapo. Kama tutafanya hivyo kwa pamoja, basi tutazuia ajali kwa kiasi kikubwa, na nafikiri kuanzia leo tumuombe Mwenyezi Mungu wale ambao wanapita kwenye eneo hili wazingatie sana maelekezo yetu sisi jeshi la polisi.
Kama mnavyofahamu, eneo hili limekuwa ni eneo hatarishi. Ni takriban mwezi mmoja sasa, ajali zimetokea si chini ya nne, si chini ya nne, na ajali zote zisababisha maisha ya watu kupotea. Kwa maelekezo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Kamati ya Ulinzi na Usalama alielekeza mambo mawili yafuatayo kwa TANROADS. La kwanza, alielekeza kwanza tutengeneze maeneo ya kukagulia magari, inaitwa parking bay. Maeneo mawili, moja litakuwa mwanzoni mwa mlima na mwingine utakuwa mwishoni mwa mlima. Haya yote katika kiwango cha lami. Eneo la mwanzo la mlima na mita 390 na eneo la mwisho la mlima na mita 300, jumla mita 690. Yote haya tunawekea lami. Na alipokuja Mheshimiwa Makamu wa Rais tarehe 11 mwezi wa 9 aliagiza kwamba maeneo yote ambayo yalielekezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Kamati ya Ulinzi na Usalama yawe yamekamilika kabla ya tarehe 21, maana ni siku 10 tupate TANROADS. Kwa hiyo kwa leo ni tarehe 15, ni siku 4 toka maelekezo hayo yatoke. Kwa hiyo nataka nieleze progress, yani maendeleo ya hayo maelekezo yalipofikia sasa hivi. Kwa ujumla, baada ya kupata maelekezo tulianza kazi mara moja, na kwa maeneo ya parking tumeshafikia asilimia 70. Eneo la kwanza leo tumefika asilimia 90 na eneo la pili tumefika asilimia 50. Kwa eneo hili la kuchepusha magari ambapo tuliona leo sasa hivi waandishi wa habari na kilomita 3 tumeshalikamilisha kwa asilimia 100. Kwa magari yote kama tutakavyoelekezwa na uongozi wa mkoa yatakuwa kupita huku hawana kikwazo tena, naruhusiwa kupita bila wasiwasi wowote. Kwa hayo machache, mimi nashauri kabisa kwamba madereva kama alivyosema RPC wazingatie sheria na taratibu zilizowekewa na jeshi la polisi ili kuokoa maisha ya watu katika eneo hili la Inyala. Kwa sisi tuko tayari kupokea maelezo yoyote ambayo tunaenda kamati ya ulinzi wa mkoa chini ya mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa kuyatekeleza kuanzia leo. Kama tunaona kitu cha kuongeza au cha kupunguza ili ajali ziweze kutokea. Baada ya hapa, ili eneo hili tunaloliona tutaweka alama za barabarani kuonyesha kwamba upite barabara hii, usiende na barabara hii.